Katika kile kinachoonekana kuwa ni awamu mpya ya mvutano mkali kati ya Israel na kundi la Hamas, Waziri wa Israel Benjamin Netanyahu ametoa tamko kali lililoibua mjadala mkubwa wa kimataifa. Akihojiwa na kituo maarufu cha televisheni cha Marekani Fox News, Netanyahu alitangaza kuwa serikali yake inajiandaa kuchukua udhibiti kamili wa ukanda wa Gaza, eneo ambalo kwa miongo kadhaa limekuwa kitovu cha mgogoro wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, katika muktadha huo huo, Netanyahu amesisitiza kuwa Israeli haina mpango wa kubaki kama mamlaka ya utawala wa moja kwa moja ndani ya Gaza. Badala yake, amesisitiza lengo lao ni kuiondoa kabisa Hamas na kurudi hali ya utulivu. Kauli hii imezua maswali mengi. Wataalamu wa siasa za kimataifa wameona kwamba hata kama Israeli haitaki kubaki Gaza, tayari hatua za kuchukua udhibiti wa eneo hilo inaashiria uwezekano wa vita vya muda mrefu na mabadiliko ya mizani ya kisiasa kati ya eneo hilo. Kwa upande mwingine, kundi la Hamas ambalo linatazamwa kwa jicho la mashaka na mataifa mengi ya Magharibi halikukaa kimya katika taarifa rasmi iliyotolewa hivi karibuni. Kundi hilo lilisisitiza kwamba halitakubali kuachana na silaha zake hadi pale ambapo taifa huru la Palestina litakapoundwa na uvamizi wa Israeli katika maeneo ya Palestina kapositishwa kabisa. Hamas inahisi kuwa msisitizo wa sasa wa kimataifa yanakiuka haki yao ya kujihami, hasa kutoka hali ya ukandamizaji wa Palestina unaodumu kwa miaka mingi. Kwao suluhisho lolote la kudumu linapaswa kuanza na kuondolewa kwa vikosi vya Israeli katika maeneo yote yaliyokaliwa kwa mabavu, kuondolewa kwa vizuizi vya kiuchumi dhidi ya Gaza, pamoja na kutambulishwa rasmi kwa taifa la Palestina lenye mipaka mwaka 1967 ikiwa na mji wa Yerusalemu Mashariki katika mji mkuu wake. Katika harakati za kimataifa za kutafuta amani ya kudumu, mwezi Julai mwaka huu, mkutano mkubwa wa kimataifa ulifanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York. Mkutano huo uliofadhiliwa kwa pamoja na Saudi Arabia, Ufaransa na kuhudhuriwa na mataifa 17 pamoja na Umoja wa Ulaya na jumuiya za nchi za Kiarabu. Mkutano huo uliozaa tamko la pamoja lililotoa wito kwa utekelezaji wa haraka wa suluhisho la mataifa mawili, yaani Israeli na Palestina, yakiishi kwa amani, kila mmoja katika mipaka yake iliyotambulika kisheria. Lakini je, suluhisho la kimataifa mawili linawezekana kwa sasa? Wengi wanahoji kutoka kwa hali halisi ya kisiasa na kijeshi. Israeli bado inaendelea kujenga makazi ya walowezi katika maeneo yaliyokaliwa, huku uongozi wa Hamas ukikataa kutambua haki za Israeli kuwepo. Hali hii inafanya mchakato wa amani kuwa ni mgumu, wakati Israeli inalenga kuondoa Hamas kwa nguvu za kijeshi. Hamas yenyewe ina imani kuwa silaha zao za kujikinga pekee dhidi ya ukoloni wa kisiasa unaendelea. Kwa sasa macho ya dunia yanaelekezwa kwa viongozi wa pande zote mbili, huku wengi wakiamini kuwa suluhisho la kweli linaweza kupatikana endapo kutakuwa na nia dhati ya kisiasa kutoka kwa viongozi wa Israel, Palestina na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla. Je, ni nani anayefanya hatua ya kwanza kuelekea kwa amani? Je, dunia iko tayari kusimamia haki za Palestina? Upendeleo au utarudi katika mazungumzo ya ule ule vurugu na mateso ya mataifa? Hii ni Alute Media na mimi ni Salim Alute. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.